Huyu anasema nini?
Babe, tuheshimiane. Nakwambia tuheshimiane na mimi. Ndotigana na niye bori.
Naona huyu. Umetusi nani mbori? Mimi si homesick, mi si RPO. Me, I will deal with you. I will deal with you, but don't even try it. Think about it. Just thinking about it, it's enough for me to deal with you. Usiniongeleshe ujinga. Huyu anasema nini?
Babe, tuheshimiane. Nakwambia tuheshimiane na mimi. Ndotigana na niye bori.
Naona huyu. Umetusi nani mbori? Umetusi nani mbori?
Ah, tigana na niye we, niki? Unani tigana na niye. Unajua mimi ni baby girl, niki unagora gora maguru. Ananitikitiki miguu. Ah, tigana na niye.
Ah, we.
Tunakuonyesha tufanyie.
Ah, God. Kusudi muntu ile amekushinda utafanya yake. Omorogi oyo. Nimechoma na wafinya.
Ah, surely. Usiwache tu na mimi babe.
Ni unataka nisumbue nani?
Berries.
Hey!
Ah! Si mimi ni baby girl.
I will stay loyal to you as I am to Sportingbet. I will share my you and only you.
Daddy. Babe, surely. Usimpe pombe ingine.
Mbori. Wamesema nikuambie mbori.
Tatikana na niye.
Mbori.
With the big boys!
Wacha wewe. Unagusa mlima. Hey, takuitia Githaiga. Akuchalaze venye amekufanya leo asubuhi umeropoko huko. Githaiga ni dawa ya babe. Githaiga ndio dawa ya babe. Umwambia mpiange siku ya asubuhi hivyo.
Thomas, usimwekee pombe ingine kwa hii nyumba.
Analipwa kufanya hivyo.
Walai ukuli pombe ingine kwa hii nyumba. Na nimesema na mimi ni bibi yako, and if I say you are not drinking more alcohol.
Angalia kenye kanaongea venye kameshikwa.
I told you you are not drinking more alcohol today.
Kaambie katoka hapa sasa, kaende kasimamishe alcohol mahali natoka. Ndio huyu. Mwambie mkono mmoja tu nimeshika nayo. Mkono mmoja. Swali.
Msitupe simu.
That's violence now. Sema utanipea? Hebu confirm kama unanipea. Utanipea ama? Utanipea ama utanipea? Hebu confirm. Utanipea ama utanipea? Enyewe hata mimi sioni nikipewa leo. Sioni kama nitapewa leo. Kuna mtu nafaa kuprofi. Mi si RPO, mi si homesick. Mi I will deal with you perpendicularly. Mimi si homesick, mi si RPO. Mi ukijaribu kunidisrespect, I will deal with you perpendicularly. Mimi si homesick, mi si RPO. Me, I will deal with you. I will deal with you, but don't even try it. Think about it. Just thinking about it, it's enough for me to deal with you. Usiniongeleshe ujinga. Eti mwanamke anakuja kunisimia life yangu. Who the fuck does she think she is? Unanisimia life yangu. Kwa life yangu mimi unanisimia. Then you have no apologies. Then you think that you are going to brag around and talk nonsense. Fuck you. Nonsense. Mimi si rika.
Inaanzanga hivyo mchezo mchezo, mnakuja kusikia ana ameuliwa.
Wacheni niwaambie, kuna story ilifanyika hapa ya msichana mwingine hapa anaitwa Charity, hapa tu karibu. Msouth Sudanese, unajua alifanya nini msichana wa wenyewe? Msouth Sudanese, dem ni mrembo, dem alikuwa anakatiwa.
Mm.
Hii mchezo tu ya Anaventa. Dem akaachana na boy kidogo tu, ile kuachana watu wamekasirikiana. Dem akaendea chali, akaendea dem kwao, akamchukua akampeleka out. Hiyo siku akamdinya, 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 wakalala. Do you know the boy alifanya nini?
Mm.
Boy alichukua kisu.
Akamua.
Boy akachukua kisu akaingiza kwa kuma huyo msichana.
Ui,
Boy alichukua kisu akaingia macho akatoa.
kai
Boy akachukua matiti akakatakata. Boy aliua huyo dem, akaacha dem akamfunika kwa kitanda. Imagine anakudinya, akuingize kisu, akutoe macho, akukate matiti.
na kutoa maji.
This is a friend of mine.
Wa.
Akakatwa matiti.
Yake Hana anafaa kuwa very careful.
Unasikia? Huyu msichana alikuwa anaitwa Charity. Na hata sio kama mshaisikia hii story. It was back in 2021 then. Alimkata matiti, akamtoa macho, akamwingiza kisu kwa kuma.
Yes, Samir pia ameshinda akiambia Hana leo nitakuua.
Akamfunika, akaenda.
Nitakuua na hakuna mahali Ah, eh?
Msichana alitafutwa for 3 good days. Ni harufu ya maiti ndio iliambia watu wa estate kuna maiti kwa hii nyumba.
Wa?
Nyinyi watu mnajipenda, wasichana muogopi.
No, hii kitu ya kumwambia nitakuua, walai atakuja kumuua huyo Hana, atamuua. Mm? Atamua
Mwanaume anakuambia atakuua na amekalisha mkundu kwa nyumba yako. Mwanaume anakuambia atakuua na amekalisha mkundu kwa nyumba yako.
atamua mweke kwa bedroom.
Hope alishikwa after zero week. Akakwenda story ile huyu boy sasa she's anatembea because wako na do, anatembea very sweet.
Mm?
Charity alizikwa. Alienda, alikuwa anaenda kwao huo sida wa Kikuyu. Charity hata watu wangeona maiti yake. Juu maiti imeingizwa kwa ice. Ikafika kwa barabara maiti ina melt, maiti inamwaga maji kama takataka.
China tu ungeona venye nani amemfanyia madharau huyu mpaka anamwambia ni mimi nalipa hii rent, ni mimi nalipa hii nyumba. Eh, mimi nalipa hii nyumba. Hakuna kitu utaniambia.
Na huyo Samir asituletee. Hannah Benta niko na maisha yake before huyo Samir. Asituletee. Asituletee.
We, mi ningekuwa nani ningeendelea tu na tap tap the screen.
Mimi nisikie tu aki huyo mwanaume nyewe watu mnasikianga mkichapa mtu nitachapa ghasia. Ati ataoa Hannah Benta. Ati nitakudinyia mama yako, nitakudinyia shosho yako.
Yeah, amemwambia nitakudinyia shosho yako na nyanya yako na kula mahali utanipeleka na nitakuwa nitakuwa niende nikae hiyo jela miaka 18, I don't care.
Mama Hannah Benta.
Eh,
Mama Hannah Benta. Mama Hannah Benta, pesa si kila kitu. Go rescue your child. Mama Hannah Benta, pesa si kila kitu.
we, aki utasikia kesho anaki
Mama Hannah Benta, pesa si kila kitu wewe mama. Pesa si kila kitu. Go rescue your child. What the hell did I hear?
mimi nimeshtuka.
Huyo mama ako comfort. Guys, nyi watu. Huyo mama ako comfortable. Mimi nashangaa. Mimi mzazi wangu hawezi sikia tu mwanaume anacheza na mimi ovyo ovyo. Ovyo ovyo. Ovyo ovyo na nimekaa mahali nasikiza. Hata kama ni content. Mimi unataka kunidinya, mimi mzazi unataka kunidinya na kulaani kesho kesho kutwa mpaka milele.
I'm telling you, Carol, this is sad.